Simu yangu
Mbona simu yako kama sasa hivi imetoka vizuri, sio kama ile sasa ilikuwa mbaya.
mbaya, sio kwamba ndio sura zenu.
Dada.
Husna, hivi zile gharama za kwenda mpaka Iringa kumsindikiza Steve wakati wajumbe hawajamtenda, nani alilipia?
Tuliamua tu kujitoa kumsapoti ndugu yetu, lakini walichofanya wajumbe, jamani, wajumbe.
Nauli nani alilipia? Ile bata ni tuliona mnakula bata usiku ule mna enjoy.
Sisi as team lazima tumsapoti Steve, kwa hiyo tulijitolea.
Okay, kwa kila mtu alijigharamia.
Ndio.
Ule upendo unatokana na nini? Yaani fadhila zinakuja au zinarudi kwenye nini?
Nikwambie kitu, watu wengi hawajui Steve mtu mmoja, mtu poa sana. Kwa ukiacha kwenye sanaa, hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna muda unaweza kwa majambo hujui njia ya kutokea, lakini ukampigia Steve simu moja tu. Alafu ninachopenda ni mtu ambaye anaitikia, ajali saa hizi usiku, asubuhi, mchana, jioni. Yaani kumwambia Steve na tatizo ABC, ananyanyuka kama babako mzazi. Ndio maana hata Steve akisema saa hizi mimi nina jambo langu, wasanii wengi wanajitokeza. Ukimwona msanii ajitokeze, anamkubali kwenye moyo, ajitokeze kwa ajili ya unafiki wake tu.
Okay. Sasa kuna wale watu walikuwa wanasema Steve amekuwa ni kuadi wenu sana, ndio maana kila mahali mpo naye. Hilo lina ukweli?
Hajawahi kuwa kuadi.
Hajawahi kupatia bwana?
Aka. Atupatie hata mabwana.
Hajawahi kukupa danga?
Aka, kwani ndo kazi yake? Steve, wewe unamjua Steve mwenyekiti? Wajumbe walimtenda lakini yuko strong, strong, strong.